Naomba yani Mungu ampe moyo huo huo atusaidie kama sisi tusiojiweza, tusiokuwa na waume, tusiokuwa na kazi yoyote, tumekaa tu tunamtegemea Mungu atuge riziki. Na mimi naomba, maanake siku aliyokuja, siku ya kwanza kabisa kaja akaniuliza vipi, nikamwambia ndo kama hivyo. Je, nikamwambia diwani, kama unayo shilingi 2,000 naomba nipe nikanunue unga hapa. Baba ya watu katoa hela shilingi 50,000, hii hapa, nenda kanunue unga. Alafu Alinipa, akatoa hela 50,000 akaambia mpelekee.
Mpaka 50,000 alikupa? Na wakati huo ulikuwa hauna unga ndani?
Sina hata kidogo, na njaa ilikuwa inaniuma.
Makofi kwake.
Yaani ninamfurahia mno, Mungu ampe moyo jamani.
Bwana, this is Boychidu TV, tuko mtaa kwa mtaa kusikiliza yale mazuri ambayo Fulgence Lwiza, mheshimiwa diwani anayowafanyia wananchi wake wa kata ya Yombo Vituka wilaya Temeke, bila kusahau kwamba tupo mtaa kwa mtaa. Asante.